Leo nataka nikwambie kwamba kitu chochote kisichotoka kwa Mungu kitapotea. Kuna watu wengi walianzisha biashara kwa sababu ya kutokuwa na misingi ya kimungu, ile biashara haikufika kokote. Kuna watu walinunua magari, walijenga nyumba kwa sababu walitegemea nguvu zao wenyewe na akili zao wenyewe, mpaka leo vile vitu hawako navyo tena. Wewe ni mara ngapi unategemea Mungu kwenye kila safari ya maisha yako? Ni mara ngapi unataka nguvu za Mungu zikutolee mwongozo kwenye maisha yako? Kumbuka, lazima ifikie hatua uamini kwamba Mungu ameshatengeneza njia kwa ajili yako. Unapoamini tu, kila utakachokifanya kitafanikiwa. Inawezekana unasubiri kwamba ipo siku malaika atashuka kwenye kichwa chako, kwenye mikono yako, kwenye kazi yako, akwambie anza kufanya hivi, au utaota ndoto. Lakini unao uwezo wa kusubiri ndoto isitokee. Unao uwezo wa kusubiri maono yasitokee. Unao uwezo wa kuwatafuta manabii wa kimataifa wakutabirie, lakini hapana, bado. Una uwezo wa kuomba, kukesha, kukesha kila wakati unaomba, lakini bado. Una uwezo wa kufunga kwenye maisha yako, lakini bado usione sura ya Mungu ikikupa maelekezo ya moja kwa moja. Unachotakiwa wewe ni kuanza kuamini kwamba Mungu aliyokwisha tabiri juu ya maisha yako yatatimia tu. Unachotakiwa kurudi ni kuangalia kwenye maandiko matakatifu yanasema nini juu ya maisha yako, yanalenga nini juu ya maisha yako, yameshasema mambo gani ambayo yameshaandaliwa kwa ajili yako. Inawezekana kuna mambo mengi kwenye maandiko matakatifu yanakwambia utakuwa kichwa, hautokuwa mkia, utafanikiwa sana, utakopesha, hautokopa. Hayo ni maneno ambayo yanataka ya kuandae wewe, anza kuamini kuliko kusubiri kwamba ipo siku Mungu atakuotesha ndoto uanze kitu fulani. Unataka kuwa mhubiri mkubwa sana hapa duniani, anza pale pale ulipo na kile kile kidogo ulicho nacho. Usisubiri kwamba ipo siku utapata vitu vikubwa, utaanza kufanya miujiza au utafanya nini, utasubiri sana. Nataka nikwambie, inawezekana unataka kuanzisha biashara na kuwa mfanyabiashara mkubwa, badala ya kusubiri kwamba ipo siku nitapata mtaji mkubwa, anza na kile kile kidogo ulichonacho, na kupa uhakika Mungu atakibariki na kile kile kitazaa. Ndio maana Mungu anasema mimi ni Mungu nikupae nguvu za kupata utajiri, na baraka za Mungu zinatajirisha wala hazichangamani na huzuni. Inawezekana unataka kazi fulani, kuomba kazi fulani, lakini unasubiri mpaka usome vitu fulani au uongeze elimu fulani, unachelewa sana. Hivyo hivyo utajiendeleza ukiwa kwenye process ile ile. Inawezekana unataka kupanda cheo, lakini bado unahofia. Unataka upone ugonjwa, lakini bado unahofia. Maisha yako ya kuhofia kufanya kitu huku ukisubiri mpaka kitu fulani kikamilike au mpaka Mungu ashuke kabisa umuone kwenye ndoto, utasubiri sana. Maisha yako ya sasa ni kuyaamini maandiko na maneno yaliyoko kwenye Biblia ambayo yameshatabiri mambo makubwa kwa ajili yako. Nenda na hayo maneno, tembea na ushindi, kwa sababu Mungu anakaa kwenye neno. Una uwezo wa kumsubiri, kumwangalia kwa macho ukose kabisa, lakini unapotembea na neno lake unatembea na Mungu mwenyewe. Leo najua ni siku yako ya kubadilika, kutoacha kufanya kitu huku ukisubiri mpaka wote ndoto. Amini neno, tembea na neno, ndo utabiri halisi wa maisha yako. Hakika utakuwa nyota na mtu aliyefanikiwa sana hapa duniani. Be a shining star. Thank you for watching. In Jesus' mighty name. Amen. Shalom.